Okay, jambo la pili ambalo nakushauri sana ulizingatie katika kutunza afya yako ni jitahidi unapotumia matunda, tumia tunda kama lilivyo, hasa haya matunda matamu matamu. Pendelea kutumia tunda zima. Tumia tunda zima kama lilivyo, kwa sababu unapokuwa unasaga kwa ajili ya kupata juisi ili uenjoy kinywaji fulani, unakuwa unauzidishia mwili wako intake ya sukari. Na ukumbuke, nitakuja nikupe tip huko mbeleni. Unapokuwa unaingiza vitu hasa hivi vitamu vitamu, unakuwa unachokoza kongosho lako kuwa na insulini nyingi. Insulini inapokuwa iko nyingi kwa ajili ya kushinikiza mwili kutumia sukari mara kwa mara, ina maana kwamba wewe unajiweka katika hatari, maana insulini ikiwa iko juu inakuweka kwenye riski ya kupata magonjwa mbalimbali. Lakini kingine ni kwamba sukari ambayo ipo kwenye haya matunda mara nyingi unaingiza kwa wingi kuliko kawaida. Ukila mua mmoja peke yako huwezi kuumaliza mua mzima. Lakini ukisaga juisi unaweza kupiga hata miwa mitatu kwa wakati mmoja. Tikiti zima peke yako unaweza usilimalize, lakini tukisaga juisi unaweza kupiga lote likaisha. Sasa ina maana unaposaga juisi unaingiza sukari nyingi sana. Na hii sukari nyingi ambayo ipo kwenye matunda inaitwa sucrose. Ni sukari ambayo mwili huwa una matumizi nayo kwa kiwango kidogo sana. Nyingi huwa inageuka kuwa mafuta, inatunzwa ndani na sana sana inatunzwa kwenye ini. Unaposikia mtu ana fatty liver na mafuta kwenye ini, miongoni mwa sukari mbaya ambayo huwa inaenda kukaa, huwa inaenda kusababisha tatizo hilo ni hii sukari ambayo ipo kwenye sucrose, ambayo ni kwenye vitu vitamu vitamu ikiwemo matunda. Kwa hiyo for your own benefit, kwa faida yako mwenyewe, punguza matumizi ya vitu vitamu vitamu hata kama ni asilia katika mfumo wa juice, kwa sababu utaingiza sukari nyingi kuliko mtu ambaye amekula tikiti kama tikiti, vipande viwili vitatu, mua vipande viwili kadhaa, nanasi kiwango kidogo tu, lakini ukisaga juisi utaingiza sukari nyingi sana. Hiyo ni tip ya pili, itakusaidia, itakuepushia insulin inapokuwa iko juu kwa sababu ya ulaji wa vyakula hivi, unajiweka kwenye hatari ya kuwa na mvurugiko wa homoni, kukosa hamu ya tendo la ndoa, matatizo ya mifupa na kadhalika. Tutajifunza hayo mambo mbeleni. Lakini pia unapokuwa na mafuta mengi ndani ya mwili wako, unaendelea kuweka mwili katika hatari ya kupata maradhi mengi. Kwa hiyo naamini umejifunza kitu. Punguza intake ya vitu vyenye sukari nyingi. Sijazungumzia vitu vya viwandani, nimezungumzia hata zile natural kabisa ambazo unajiandalia mwenyewe. Angalau vitu kama parachichi, tango sio vitamu sana, lakini vitu kama mananasi, matikiti, machungwa, maembe, miwa, zile juice tamu tamu, sikushauri mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya afya, sikushauri kabisa. Na hiyo ni tipu ya pili. Kesho tutaendelea na tipu ya tatu.